Uhali gani mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, kipindi hewani ni MCL Magazetini. Leo ni Oktoba mosi. Anayekuletea magazeti haya ni mimi Helen Hati, na moja kwa moja tukianza na gazeti letu la Thecitizen, katika ukurasa wake wa mbele imeandika DPP accused Red to pay back 108 billion shillings, na habari nyingine imeandika Exim Bank cement position with U bill accusation. Hii habari unaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Thecitizen. Habari nyingine imeandika EA business leader decry political interference. Hii ni habari utakayoipata katika ukurasa wa 5 katika gazeti lako la Thecitizen. Tukiendelea gazeti lingine la Mwananchi, habari kubwa iliyoandikwa katika gazeti hili inasema wahujumu uchumi 467 wakubali yaishe. Hii ni habari ambayo imeandikwa kwa ukubwa kabisa katika gazeti lako la Mwananchi mbele kabisa. Na habari nyingine inasema ACT wajitosa kesi ya ukomo wa rais. Hii ni habari ambayo utakutana nayo katika ukurasa wa 5. Mtazamaji wa MCL Digital, mwezi huu tunakumbuka kwamba ni mwezi wa kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo gazeti letu la Mwananchi limekuchambulia baadhi ya maoni ya watu, ikiwa imeandika unamjuaje Nyerere? Ni maoni ambayo yametoka kwa vijana pamoja na wazee wakiwa wanamjadili kutokana na mwezi huu wa kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kwa kumalizia na gazeti letu la Mwanaspoti, kwa ukurasa wake wa mbele imeandika bosi mpya Simba kutembea Yanga, kambi yahamishwa. Hii ni habari ambayo imebebwa katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Habari nyingine imeandika shirikisho Afrika Yanga kuangukia kwa hawa. Hii ni habari ambayo utaikuta kabisa katika ukurasa wako mbele kwenye gazeti letu la Mwanaspoti. Na kwa kumalizia, habari nyingine inasema mbabe wa Simba apigwa 4. Hizi ni habari ambazo utazipata kwa umakini na undani zaidi katika magazeti yetu haya matatu, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Nikutakie asubuhi njema. Jina langu ni Helen Hartley.